Na hiyo kazi yote tunamshukuru Mungu ametuwezesha, na tunapiga hatua ya kwenda mbele. Na wauliza marafiki, tunapiga hatua ya kwenda mbele tukitembea pamoja. Nyinyi mnajua changamoto kubwa tulio nayo katika taifa letu la Kenya, vile kiongozi wetu alisema hapa, ni mambo ya gharama ya maisha, cost of living. Na cost of living inachangiwa na mambo manne. Ya kwanza ni mambo ya hospitali. Kama gharama ni juu, cost of living inaenda juu. Lazima tuwe na mpango ya kupunguza gharama ya matibabu. Ya pili, cost of food, gharama ya chakula. Kilimo ndio itatusaidia kupunguza, kuzalisha chakula ya kutosha, ndio tupunguze gharama ya maisha. Number 3 ni mambo ya school fees. Kama wazazi wengi wanalipa school fees, na ndio tumesema hata hapo university nimepeleka sheria sasa bunge, tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mtoto anaenda university ama TVET ama KMTC kuanzia mwaka ujao. Tunataka kuhakikisha hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusomeshwa katika university, TVET ama Technical Training College. Na ya nne, cost of living inachangiwa na watu ambao hawana mapato. Kama kilimo hailipi ama kama wananchi wengi hawana kazi. Nyinyi mnajua taifa letu la Kenya tuko na vijana wengi wamesoma university, wamesoma college, wamemaliza shule, lakini ajira haijapatikana. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sisi wote tuko na manyumba yetu, tuko na mtoto mmoja, wawili, watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Si ndio? Na ndio sababu tuliweka kama hatua ya kwanza, tukasema ni vipi ajira itapatikana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ajira haiwezi kupatikana, lazima ipangwe ndio ipatikane. Ama namna gani? Yes, lazima ipangwe ndio ipatikane. Tukasema hatua yetu ya kwanza ni kupanga maneno ya muundo msingi ama housing, na mambo ya kupanga barabara, ujenzi ama hamkusikia? Si ndio? Ile ya Rironi mlipitia, kama mlitokea Western, mnaona vile inaendelea, na zingine nyingi. Nilikuwa Busia juzi, ile tumeenda kuanzia pia Malaba, tunataka kufanya ikuje juu ndio ikutane na hii ya kuteremka hapo katikati, na tunajenga zile barabara zingine taifa letu lote. So tukasema program number 1 tufanye program ya housing. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana zaidi ya 800,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. 800,000 kila sehemu ya Kenya. Either wanajenga manyumba ama wanajenga masoko ama wanajenga hostel. Huyu Vice Chancellor mmesikia Kaimosi, tunajenga hostels ya watoto 1,200. Sasa tumeweka pale milioni 550 ya kujenga hostels. Na sio Kaimosi peke yake, tunajenga hostels ya watoto 180,000 students in universities, in TVET, in KMTCs, in the Republic of Kenya. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Na katika hiyo programu yote tuko na ajira ya vijana pale ndani.
Saa zingine watu wengine hawaelewi ni kwa sababu gani tunafanya hiyo kazi. Ajira ndio ipatikane, lazima ipangwe itapatikana wapi. Hatua ya pili, tumeweka digital infrastructure, fiber optic. Leo tuko na vijana wanafanya kazi digital jobs. Vijana zaidi ya 350,000 wanafanya kazi katika mitandao. Kampuni iko Marekani, lakini vijana wanafanya kazi hapa Kenya. Mumesikia Vice Chancellor. Huyu Vice Chancellor amenisaidia leo sana. Mumesikia yeye mwenyewe akisema mambo ya digital infrastructure. Ukienda every university, ukienda every KMTC, ukienda every TVET institution, Jitume Center, ICT hubs, pale tumeweka mtandao ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira ile inaitwa digital jobs, na inaendelea in every part of Kenya. Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane, pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho. Vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale. Na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia. Wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nyinyi mnanielewa? So hivyo ndivyo tutapiga hatua ya kubadilisha taifa letu. Na nimesema haya machache kwenu, niwakumbushe nyinyi kama Wakenya. Mungu ametutoa kiwango moja, ametuweka kiwango ingine. Lakini nimesikia kijana Nicholas huyu amesimama hapa. Nicholas amesema anataka vijana wa Kenya wapate ajira. Amesema vijana wa Kenya wapate uwezo wa kuweka chakula mezani na kujisimamia. Ni kweli ama si kweli? Yes, and that is what we must do. Ndio nimesema hivi, tumetoka pale tumefika hapa, lakini hatujafika mahali tunatakikana tuwe. Kenya haipaswi kuwa mahali tuko leo. We are supposed to be a wealthy, prosperous nation. Tuko na uwezo. Sikizeni marafiki zangu na munisikize kwa makini. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. We have what it takes. Na ndio sababu hiyo, kama kuna mtu ambaye alikuwa na taswishi ya vile Kenya inaweza kubadilika, miaka 4 imepita, tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya matibabu, tumebadilisha mambo ya ajira, tumebadilisha mambo ya masomo, na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must Become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine. Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move. Tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri yenye iko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi, yenye iko na wananchi wetu hawalali njaa, yenye tunaweza kulipia gharama ya matibabu wananchi wote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutajivunia sisi wote. And that is the Kenya that is possible. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama mko na imani kama mimi. Mko na imani kama mimi ya kwamba tunaweza kupeleka hii nchi yetu isonge mbele? Mimi niwaulize marafiki, kama wengine walifanya, nani anasema hatuwezi sisi? Tunaweza ama hatuwezi? Sikizeni, nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi ingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine, China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Inawezekana. Inawezekana. Kama tumekwamua zile barabara zilikuwa zimekwama, leo tunajenga barabara kila mahali Kenya. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing, leo tunajenga nyumba 300,000, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani, leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya elimu haiwezekani. Leo tumeajiri walimu 100,000, madarasa 23,000, tumenyorosha CBC. Leo funding model ya university inafanya kazi. Inawezekana. Mimi nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, inawezekana tupeleke taifa letu la Kenya ipande hapo mahali pengine. We have demonstrated in the last 4 years that it is possible to transform this nation into a first world country in our lifetime. Tunahitaji miaka 20 ijayo, miaka 20 ikizidi sana, miaka 25, tuwe na utajiri wa kutosha katika taifa hii. Tufukuze umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha na Kenya iweze kwenda hatua hiyo ingine. Mimi niko na imani, sijui nyinyi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes. Na ndio nimesema juzi, Mheshimiwa Rais wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, Alitusaidia tukatengeneza ile inaitwa Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ndio ikawa ni maono yetu, mpango yetu ya taifa, ikatufikisha mahali. Tukawa na katiba mpya. Sasa ni wakati wetu, mahali tulipo sasa, tumedhibiti uchumi, mambo ya matibabu tumepanga, maneno ya housing tumepanga, maneno ya masomo tumepanga. Sasa ni nafasi yetu kama Wakenya tuketi chini pamoja, tupange destiny ya taifa letu la Kenya. Miaka 20, 25 ijayo, tunataka Kenya isimame mahali gani? Na sisi wote tukubaliane. Haiwezi kupangwa na serikali, haiwezi kupangwa na chama peke yake, haiwezi kupangwa na wachache. Sisi wote tutaketi chini tupange, tukubaliane Kenya itakuwa wapi in the next 20, 25 years. Ndio tumpatie imani huyu Nicholas na wenzake, watoto wa taifa letu la Kenya. Tuwaambie nafasi ya kazi itapatikana vipi. Tuwaambie wale wanalala njaa watawacha kulala njaa lini. That is what we must agree as a nation. Kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi ama taswishi ya kwamba inawezekana, we have demonstrated in the last 4 years that it is doable. It is possible. So let's do it. Sikizeni marafiki zangu, Kenya haikuwa ya kwamba tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, nchi ya rule of law, na tuendelee vijana wetu hawana ajira. No. Tuendelee bado kuna watu hawawezi kupata matibabu. Hapana. Tuendelee ati bado kuna watu wanalala njaa. Hapana. We are supposed to be a democratic, united, under the rule of law, but also a wealthy and prosperous nation. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi ni Wakristo, kitabu ya Hosea 4 mstari wa 6. My brother, tusomee. Msiseme ni maneno yangu. Nataka mtu anisomee hapo. Huyu askofu tusomee. 4 mstari wa 6. Nasema nini? Mpatie microphone asome.
Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: My people are destroyed because they do not know me.
Soma kwa Kiswahili ndio waelewe vizuri.
Kiswahili nani? Nani yuko na Kiswahili?
Kuna Biblia ya Kiswahili hapo, ndio patia yeye asome.
Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Nasikia sasa? Another version inasema my people perish because of lack of yes. Hapo sasa. Kama hatuna vile tumejipanga, tutakwama hapa katikati. Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why Vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele nimeitisha mkutano tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari mwezi huu wa 8 ya kuketi chini sisi wote kama Wakenya. Vile tuliketi chini tukatengeneza katiba yetu, pia tuketi chini tutengeneze mpango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea kwa kupitia karata ya pata na potea. We cannot continue to employ guesswork in the development of our nation. Lazima tuketi chini, tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Na hiyo mpango tutapangana pamoja na watu wote. Hatutaki tena maendeleo ya Kenya iendelee kwa mpango ambayo haina taratibu ama guesswork. Hii guesswork ndio imetusumbua, watu wengine wakatuacha nyuma. We must agree vile tutasonga mbele pamoja. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mazungumzo?